Ni kwamba kutumia busara kuepuka mkono wa FIFA na mkono wa CAF.
Ndio.
Kama itakuwa ni kushauri TFF wenyewe watangaze kuahirisha uchaguzi wakati hizo kasoro zikiondolewa ni sahihi.
Unasema kwamba wakae kando au wakili wasomi hawa waachane kwanza na haya mambo wasije akatuharibia AFCON.
Hiyo sio mawakili. Hawa mawakili wana hoja, yani iko very clear. Very clear. Na ushahidi uko very clear. Wana hoja za nguvu sana kuwaambia hawa wanaotaka kuzidisha muda, wanaotaka kugombea, waliochukua fomu kugombea tena, kuwashauri kwamba bana, ili kuiepusha nchi kuingia kwenye mzozo na FIFA, hebu nyinyi kaeni kando, na kama uchaguzi utafanyika usifanyike kwa nafasi.
Inaipa uhalali gani mamlaka ambayo ipo sasa hivi? Kwa sababu kama muhuri uligongwa na barua ambayo anaandika ni msajili, na msajili huyo huyo na ndo aligonga muhuri pale, na inaleta mkanganyiko. Inawezekana kwa hata wanasheria hao mawakili watano ambao wanaenda kwenda kuipinga hiyo katiba nao wakakwama, kwa sababu wanasheria wa TFF wakipeleka katiba ambayo imegongwa muhuri ambayo inaonyesha kabisa kwamba kuna kipengele hicho kimepita, inawezekana wakasimamia kwamba ni jambo la msingi ambalo lilishapitishwa na msajili. Sasa kwa nini lipingwe kwa barua ambayo inatolewa na msajili sasa hivi?
Lakini kama kuna mawasiliano hayo yanayoonyesha kwamba msajili anapinga.
Ungemshauri kitu gani sasa hivi kwa maana ya Wallace Karia, rais wa TFF kwa sasa, kutokana na situation ambayo inaendelea katika taasisi hiyo?
Ni dhahiri kwamba kugombea kwake kwa mara ya tatu kuna kiuka sera ya nchi na mawasiliano waliofanya na ofisi ya msajili.
Kwa nini BMT walipitisha kwa maana kupitisha manake ni kule kugonga muhuri? Kwa nini muhuri uligongwa na sasa hivi wanataka kuona kama ilikosewa? Ina maana hawakusoma mabadiliko ya katiba ambayo ilikuwa mabadiliko ndani ya TFF.
Mtu hawezi kusema ninaruhusiwa kugombea kwa mara ya tatu kwa sababu katiba ipo. Kuna nani tayari pale kuna barua ya msajili inayosema hicho kipengele kisitumike.
Sasa tutaiona vipi barua ya msajili kama ina uhalali wowote wakati kwenye muhuri kwenye hicho kipengele cha katiba yenyewe ambacho kilipitisha vipindi vitatu vya miaka minne minne kiligongwa muhuri? Maana yake ni kwamba kwa maana msajili alikuwa ameridhia hiyo sehemu na aliisoma, ndio maana akagonga muhuri. Au kuna uwezekano mtu anaweza kagonga muhuri sehemu ambayo hujaisoma?
Mimi ndio maana nasema mawasiliano kamili kati ya ofisi ya msajili na ofisi ya TFF hatujayapata.
Kama mambo yatafika hatua mawakili hawa wakafika mpaka mahakamani, jambo linaweza kawa ni kubwa zaidi. Kwa nini hekima hizo hizo zisitumike kwamba mawakili na BMT wakakubaliana pamoja na upande wa uchaguzi na ya TFF kwamba wakasimamisha uchaguzi, wakasema walioko madarakani waendelee mpaka uchaguzi utakapoitisha tena, lakini ili mambo tusije tukayavuruga. Kwa nini tuvunje wakati wale ambao wameanzisha mambo masuala ya chani na taratibu zote ndio ambao wako madarakani, sio ndio wataenda kuvuruga watu wapya kabisa? Naam, karibu sana. Hii ni Like Media. Kama ambavyo unafahamu, kuna mengi sana ambayo tunakuletea hapa ambayo ni ya kiuchambuzi, kufahamu mambo mengi ambayo najua ulikuwa uyafahamu. Kikubwa sana ni kukaribisha sana kupitia Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel. Kama ambavyo unafahamu, mchakato wa uchaguzi ndani ya TFF umeendelea kupamba moto mpaka sasa. Iko katika hatua mapingamizi na kwenda mwisho siku kuja kutangaza matokeo ya mapingamizi katika nafasi mbalimbali za utendaji, lakini pia rais kama inawezekana kuwa na mapingamizi mengine na mambo kama hayo, basi tutakuja kuambiwa, lakini ni michakato ambayo inaendelea ndani ya TFF kumpata rais, lakini pia na kamati tendaji kwenye ngazi hiyo. Mimi naitwa Lugano Israel, nikukaribisha sana. Hii ni Like Media, na kama ambavyo nafahamu wakati uchaguzi ukiendelea, kuna mambo mengi yameibuka, hasa kwa wanasheria kutoka pande mbalimbali ambazo zimeibuka kwenda kupinga baadhi ya mambo ndani ya TFF. Sasa kuna mkanganyiko, kuna wanasheria kutoka wanasema wanasheria watano almaarufu kama wazee wa makoti ambao walienda kwa upande wa baraza, lakini pia kuna mwanasheria ambaye anasimamia upande wa wagombea kwa maana ambaye pia alienda BMT Ukiwa na mashauri kama mawili BMT, moja likiwa ni la kutaka haki, mambo ya endorsement, mambo mengine, lakini mengine ni kama ameenda mpaka kwenye katiba, lakini vimekuwa vikiibuka vitu vingi ambavyo mpaka sasa vinastua sana. Sasa nikasema nimtafute katibu wa zamani wa TFF Angetile Osea aweze kutuambia kwamba mpaka sasa kilichofikia ni kipi. Manake kwa upande wa wanasheria wameenda BMT. Kikubwa ni kuona kanuni, taratibu hazikufuatwa na wameenda mbali zaidi mpaka kwenye swala la katiba. Katiba pia inazungumzwa kwamba haikupitishwa na baraza la michezo ambao ndio wenye jukumu la kupitisha katiba, mabadiliko yote ya katiba. Angetile Osea, kama unanisikia hapo ulipo,
Nakusikia
habari ya muda huu?
nzuri tu, hali vipi?
Safi, nashukuru sana kwa kunipa muda angalau tuzungumze kidogo kuhusiana na haya ambayo inaendelea kwa sasa ndani ya TFF kukiwa na uchaguzi. Swala kubwa ambalo nimekuuliza, nimekutafuta ni kuhusiana na swala hili ambalo wanasheria wameenda kwa upande wa serikali sasa ambao ni BMT kutaka tafsiri na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na uchaguzi ndani ya TFF. Kwa upande wako, pengine kutoka na uzoefu wako, unaweza ukatusaidia jinsi ambavyo umeelewa mchakato huo ambao TFF lakini mpaka wanasheria, mawakili wasomi wanaenda pale BMT.
Ya, naona wamekuwa mawakili wamekuwa makini sana na wana analyze situation kadri siku zinavyokwenda, na ndio maana sasa wanasubiri uamuzi wa mwisho ili wapate sababu ya kuchukua hatua nyingine. Kwa hiyo katika madai yao ni pamoja na hiyo ya katiba ya sasa kwenda kinyume na sera ya michezo ya mwaka 95 inayotaka kuwa na vipindi viwili vya miaka 4 au vitatu vya miaka 3. Na Karia na wengine wengi imekuja kubainika, na wengine wengi kwenye vyama shiriki na vyama vya mikoa wamekaa tena, wengine sio vipindi vitatu, wanaelekea cha nne au wanaelekea kipindi cha nne sasa, ambacho ni kinyume kabisa na sera ya michezo. Kwa hiyo huko tunakoelekea hakutoi picha nzuri, kwa sababu wanaweza wakaibuka watu wakataka hata hao wanaoenda kupiga kura wasishiriki, na hiyo naiona hoja kwa wanasheria watano kwamba hawa waliopitisha azimio la hiyo endorsement, kumbe na wenyewe si halali, wengi wao si halali, ukiacha wamechaguliwa kwenye uongozi wa juzi juzi hapa kama Mbeya kule kumepatikana mwenyekiti mpya, lakini hao wengine wengi wanaonekana sio halali. Kwa hiyo kwa hali ilivyofikia, mimi nilikuwa nadhani
Ndio.
msajili ama wizara, kwa sababu tuna CHAN very early August, tuna CHAN tarehe 2 si tunaanza, tuna AFCON.
Ndio.
Kwa hiyo tunaogopa ile government interference, lakini ni busara itumike kwamba bwana, nyinyi mawasiliano yetu ofisi yenu na ya msajili ni kwamba hiyo katiba mpya itumike, lakini isitumike kwenye kipengele cha muda wa uongozi, yaani kwamba muda wa uongozi ungebakia kwamba ni vipindi viwili tu kama zamani ilivyokuwa silent, lakini mtu anakaa madarakani vipindi viwili tu. Kwa hiyo kwa busara tunaomba mjiondoe ili kama chama kitatangaza kuanzisha tena mchakato wa uchaguzi, ianzishwe bila interference ya serikali. Interference hiyo kwenye kuwashauri tu hawa jamaa kwamba bana, hebu jiondoeni, mko tofauti na sera na taratibu za nchi. Kwa hiyo kama ilivyokuwa Kenya, yule Mwenda alikuwa anaelekea kipindi cha tatu, akamwambia hapana, sheria inakataa, akaenda mpaka mahakamani akashindwa, akaenda kugombea kama mgombea mwenza kutaka umakamu mwenyekiti, lakini urais alikataliwa, Nick Mwenda hakuweza kugombea.
Ndio.
Kwa hiyo kama sheria za nchi zinasema hivyo, kama sera ya nchi inasema hivyo, sioni sababu kwa nini baraza la michezo lisichukue uamuzi ambao ni wa makini sana kulinda juhudi ambazo rais wetu alizifanya na kwa kushirikiana na Museveni na Kenya kuomba kuandaa hizi fainali ili tusiziharibu.
Tumie busara za kuwashauri hawa, kuwaambia bwana, hapana, hebu kaeni kando, labda mje baada ya miaka 5 tena, kwa sababu itaruhusiwa, lakini kwa kipindi hiki hebu kaeni kando ili mchakato uende vizuri, tusiingie kwenye malumbano na FIFA wala CAF.
Inamaanisha unasema kwamba wakae kando au wakili wasomi hawa waachane kwanza na haya mambo wasije akatuharibia AFCON.
Hiyo sio mawakili hawa, mawakili wana hoja, yani iko very clear, very clear, na ushahidi uko very clear. Wana hoja za nguvu sana kuwaambia hawa wanaotaka kuzidisha muda, wanaotaka kugombea, waliochukua fomu kugombea tena, kuwashauri kwamba bana, ili kuiepusha nchi kuingia kwenye mzozo na FIFA, hebu nyinyi kaeni kando, na kama uchaguzi utafanyika usifanyike kwa nafasi hizi na hizi na hizi, ili twende kwenye chani salama.
Kwa hiyo sasa unaonaje kwenye hekima hiyo hiyo? Manake kama mambo yatafika hatua mawakili hawa wakafika mpaka mahakamani, jambo linaweza kawa ni kubwa zaidi. Kwa nini hekima hizo hizo zisitumike kwamba mawakili na BMT wakakubaliana pamoja na upande wa uchaguzi, kwa maana upande wa uchaguzi sisi, au kwa maana ya TFF, kwamba wakasimamisha uchaguzi, wakasema walioko madarakani waendelee mpaka uchaguzi utakapoitisha tena, lakini ili mambo tusije tukayavuruga. Kwa nini tuvunje wakati wale ambao wameanzisha mambo masuala ya chani na taratibu zote ndio ambao wako madarakani, sio ndio wataenda kuvuruga watu wapya kabisa?
Ya, cha msingi ni kwamba kutumia busara kuepuka mkono wa FIFA na mkono wa CAF.
Ndio.
Kama itakuwa ni kushauri TFF wenyewe watangaze kuahirisha uchaguzi wakati hizo kasoro zikiondolewa ni sahihi. Kitu cha msingi ni kwamba TFF wenyewe ndio watangaze, sio serikali itangaze kuwazuia. TFF wenyewe wawaambie hii ni kwa maslahi ya taifa, hebu simamisheni uchaguzi na tuende kwenye chani, tumalize chani, murekebishe katiba, tuingie kwenye uchaguzi. Ama nyinyi mnao kiuka sheria kwa kugombea hiyo nani kwa mara ya tatu, hebu nyinyi jiondoeni, alafu uchaguzi uendelee. Umeona? Kwa hiyo kuna ni busara, ziko busara nyingi tu za kuwezesha kuepuka nani ya FIFA na aibu ya kunyang'anywa uwenyeji wa chani na AFCON.
Ndio. Kuna kitu ambacho kinanifikirisha kwa kiwango kikubwa sana Angetile Osea, ni kwa sababu tukiangalia katiba ilibadilishwa muda mrefu sana, lakini haikusajiliwa, haikupitishwa kupigwa muhuri wa msajili. Shida ni nini? Toka 2000 na katiba imebadilishwa 2019 eh?
Ya, nadhani ina muhuri, ila zile kanuni za uchaguzi zile za 2021 ndio zina tatizo, lakini ile ya 2019 ilipitishwa. Ndio maana kwenye yale mawasiliano unaona kwamba hicho kipengele kisitumike cha vipindi vitatu kisitumike.
Sasa maswali yanakuja, kwa nini BMT walipitisha, kwa maana kupitisha manake ni kule kugonga muhuri.
Unaona?
Kwa nini muhuri uligongwa na sasa hivi wanataka kuona kama ilikosewa? Ina maana hawakusoma mabadiliko ya katiba ambayo ilikuwa mabadiliko ndani ya TFF.
Anyway, sijui kama walikosea ama walioverlook, lakini inaweza kuwa kuna mawasiliano mengine kwamba bana katiba inapita kama ilivyopita ya Ubungo, lakini kipengele hicho ambacho kinakiuka sera ya nchi kisitumike. Unaona kwamba mtu hawezi kusema ninaruhusiwa kugombea kwa mara ya tatu kwa sababu katiba ipo. Kuna nani tayari pale kuna barua ya msajili inayosema hicho kipengele kisitumike.
Sasa tutaiona vipi barua ya msajili kama ina uhalali wowote wakati kwenye muhuri kwenye hicho kipengele cha katiba yenyewe ambacho kilipitisha vipindi vitatu vya miaka minne minne kiligongwa muhuri? Maana ni kwamba kwa maana msajili alikuwa ameridhia hiyo sehemu na aliisoma, ndio maana akagonga muhuri. Au kuna uwezekano mtu anaweza kagonga muhuri sehemu ambayo hujaisoma?
Ya, mimi ndio maana nasema mawasiliano kamili kati ya ofisi ya msajili na ofisi ya TFF hatujayapata kujua kama wakati msajili anaipitisha hiyo katiba aliweka hiyo caution kwamba hiki kipengele hiki kisitumike.
Ndio.
Hatujapata mawasiliano, zinazovujishwa ni barua, baadhi ya barua chache. Sasa huenda Kulikuwa kuna mawasiliano mapema kabisa kwamba bana, hii hapana. Ndio maana TFF wakaandika barua ya kuomba angalau hicho kipengele kiruhusiwe. Unaona, unaweza kukuta kweli msajili alinani toka mwanzo aliwaandikia kwamba bana, hapa katiba yenu inapita kwa sababu mnataka kuendelea na uchaguzi, muendelee, lakini katika hili hapana.
Kwa hiyo sasa inaipa uhalali gani mamlaka ambayo ipo sasa hivi? Kwa sababu kama muhuri uligongwa na barua ambayo anaandika ni msajili, na msajili huyo huyo na ndo aligonga muhuri pale, na inaleta mkanganyiko. Inawezekana kwa hata wanasheria hao mawakili watano ambao wanaenda kwenda kuipinga hiyo katiba nao wakakwama, kwa sababu wanasheria wa TFF wakipeleka katiba ambayo imegongwa muhuri ambayo inaonyesha kabisa kwamba kuna kipengele hicho kimepita, inawezekana wakasimamia kwamba ni jambo la msingi ambalo lilishapitishwa na msajili. Sasa kwa nini lipingwe kwa barua ambayo inatolewa na msajili sasa hivi?
Lakini kama kuna mawasiliano hayo yanayoonyesha kwamba msajili anapinga, utajenga hoja gani? Kwa sababu anaambia TFF na wanachama wake mpaka wilaya kwamba muhakikishe hicho kipengele hakitumiki. Kwa hiyo tayari kuna mawasiliano tayari kati ya ofisi ya msajili na vyama. Kwa hiyo TFF walikuwa aware kwamba kuna hicho kipengele kinazuia vipindi vitatu, na bado wakapitisha, baadaye wakaja kuomba kwamba hicho kipengele kitumike.
Lakini barua ambazo tumeziona ambazo zinaionyesha majibizano kati ya TFF pamoja na BMT sambamba na ile kutoka DRFA na Ubungo, chama cha michezo cha Ubungo, inaonekana ni miaka ya hivi karibuni. Kuna barua ya mwaka 2024 Januari ambayo ndio mawasiliano moja kwa moja kutoka TFF, kutoka BMT kwenda TFF, na nyingine kutoka TFF kwenda BMT, ni kipindi hicho hicho ambacho TFF walikuwa wameomba. Sasa katiba imeandikwa muda mrefu sana, ina maana kwamba wao walikuwa hawajashtukia mpaka kufika kipindi hicho.
Ndio maana waliandika barua kuomba kwamba waruhusiwe kutumia hicho kipengele. Umeona?
Ndio.
That means walikuwa wanajua kwamba hicho kipengele kimezuiwa, basi wangeendelea tu na uchaguzi bila kuandika barua ya kuomba, lakini walikuwa wanajua kuna tatizo, ndio maana wakamwandikia msajili kuomba kwamba vipindi viongezwe, na ni mwaka jana tu, kwa maana walikuwa wanajua wanajiandaa kwa uchaguzi.
Lakini kama kanuni na taratibu kwa maana sheria ya BMT inaruhusu vipindi vitatu kwa miaka mitatu mitatu au vipindi viwili kwa miaka minne minne. Kwa nini mpaka katiba inaenda kupitishwa na inapitishwa na wao wanakuja kuleta vikwazo baadaye? Kwa nini wakati haijapitishwa wangesema hebu ilete kwanza tuiangalie, hiki kipengele kiondolewe ndio muipitishe katiba? Kwa nini asifanye hivyo, anakuja kufanya mara baada ya kupitisha tena kwa muda mrefu sana, karibia na uchaguzi unakuja kuleta vikwazo? Kwa nini inakuwa hivyo?
Yani ninavyosema, I don't know what happened.
Ndio.
Inawezekana wakati wanapitisha kwa sababu ya mahitaji ya uchaguzi, kufanyika kwa uchaguzi, inawezekana walifanya nini? Waliwapa hiyo caution kwamba bana, mnapoenda, lakini hiki kipengele sijakipitisha, vingine vyote vitumieni kama kawaida, kwa sababu unahitaji katiba wakati unaenda kwenye uchaguzi. Lakini hii ambayo inahusu vipindi, hii msitumia. Ndio maana nasema hakujawepo na mawasiliano. Barua zinazovujishwa huenda hazijavujishwa zote, huenda ipo ambayo wakati anasajili msajili aliwaandikia kabisa kwamba naipitisha hii, lakini kipengele hiki kwa sasa hivi isitumike. Huenda ilikuwa hivyo, na kwa sababu uchaguzi wa 2021 ulikuwa ndo yani kwa mabadiliko yale Karia alikuwa anajihesabu kwamba ndo anaingia kwa mara ya kwanza, akaona sawa, unaona. Lakini sasa wamekuja kumhesabia kwamba ni vipindi vitatu, ndio inaonekana tatizo.
Wewe umekaa pale kama katibu mkuu wa TFF, ni madhara gani ambayo yanaweza katupata kwa sasa kwa hali ambayo inaendelea sasa hivi endapo kama TFF hawatairisha uchaguzi huu, na kwa maana ya hawa mawakili wasomi watano ambao wakitoka BMT wanakusudia kwenda kwa waziri na baadaye kwenda mahakamani, kama itafikia huko itatuathiri kwa kiasi gani wakati tuko katika mashindano ya Chani kwa muda mfupi ujao?
Ya scenario bado haitoi picha kamili, lakini Kuna picha moja ambayo inaonyesha kwamba wako sahihi na hata FIFA haita act ikiwa uchaguzi utaahirishwa kwa sababu ya katiba ya TFF kukiuka sera na sheria za nchi, kwa sababu hapo FIFA haina jurisdiction. Hizi ni sheria za nchi, lazima mziheshimu. Sisi tunatoa misingi ya katiba zetu basi, na kwamba FIFA haitoi maagizo ya jinsi uchaguzi unavyotakiwa uendeshe kwenye nchi zao. Unaona? Kwa hiyo kuna hiyo scenario ambayo ni sahihi kabisa kwamba bana wameenda mahakamani, kwa sababu kesi nyingi ziko mahakamani za mpira.
Ndio.
Hivi tu tumemaliza World Cup, FIFPro na UEFA walikuwa na kesi mahakamani kupinga hiyo Club World Cup.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Wanapinga kwamba ni kuijaza ratiba ya mashindano ya kimataifa na tunawachosha wachezaji na afya za wachezaji zinakuwa hatarini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo FIFA wenyewe wamedeclare hawana jurisdiction. Kwa mfano katika hili ni swala la sheria za nchi, hili ni swala la policy za nchi. Huwezi ukaenda kulazimisha kwamba hawa sasa hivi wamepinga, wameenda mpaka mahakamani, ukasema hii ni government interference. Of course sio interference, na pia unaenda mahakamani kwa vitu vya kisheria. Ndio maana juzi Lassana Diarra ameshinda kesi yake ya mkataba na timu ya Lokomotiv ya Moscow, na ilikwenda kwenye European Court of Justice.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kutafsiriwa kwamba ni kupeleka masuala ya mpira mahakamani au government interference. Itakuwa government interference pale ambapo serikali itasimamisha uchaguzi, lakini serikali ikiwashauri hao wajitoe, watajitoa kwa hiari yao, kwa maslahi mapana ya nchi, ili uchaguzi ufanyike. Nyinyi mliotaka kukiuka sheria mkae kando, au watangaze kwamba uchaguzi sasa hivi umeahirishwa, wakati tunajaribu kuondoa hizi kasoro, ama tuanze mchakato upya, kwa sababu watu wengi waliohusika katika uchaguzi huu kumbe walishapitisha vipindi vyao kinyume na sera ya nchi inavyosema. Kwa hiyo kunaweza kawa kuna government interference au kupeleka masuala ya nani kwenye ordinary court, lakini inaweza ikawa pia sio kuingilia kuwapeleka masuala ya mpira kwenye michezo, kwa sababu hapo inahusu sheria za nchi, katiba ya chama ifuate sheria za nchi.
Lakini wakati tukiyazungumza hayo, Wallace Karia ni miongoni mwa marais wachache sana ambao wameleta maendeleo makubwa sana katika soka ukanda wa Afrika Mashariki, na Tanzania imekuwa kifua mbele sasa katika soka. Kwa kipindi hiki ambacho tunaandaa chani, lakini kuwa na mipango mingi ya kimaendeleo, kuondoka ghafla hivi haiwezi kuathiri hasa ukuaji wa soka Tanzania, licha kwamba kweli katiba kama imevunjwa au taratibu atakiwa watoke, lakini kwa upande wako hakuna hekima nyingine ambayo tuweze kuifanya ili abakie kwa madarakani hata kwa mwaka mmoja, hata kwa muda mwingine, na mambo mengine yaendelee?
Taifa lenye watu milioni 60 haliwezi kushindwa kuendeleza mambo aliyoyafanya Karia, haiwezekani. Ameondoka Nyerere, ameitoa nchi kwenye uhuru, kitu kikubwa kuliko vitu vyote kabisa. Ameitoa nchi kwenye ukoloni, kaleta kwenye uhuru, ikiwa nchi ikiwa na wasomi wachache, katoa elimu bure, watu wengi wakasoma. Kaja Mwinyi kaleta demokrasia, kalegeza masharti ya uchumi. Kaja Mkapa kajenga institution za kiuchumi za nini za nini. Kaja Kikwete katengeneza mtandao wa ambao unaruhusu wa kuunganisha nchi yote kwa barabara ya lami. Ndio. Kaja Magufuli kajenga SGR, kajenga bwawa la Nyerere kule.
Ndio.
Kaja Mama Samia kamalizia miradi ambayo tena katika hapo ndio kubwa zaidi, kwa sababu Mama Samia amekuta miradi iko mwanzoni kabisa. SGR iko mwanzoni, bwawa la Nyerere liko mwanzoni na mambo mengine mengi yako mwanzoni ameyamalizia.
Ndio.
Sasa tushinde kumalizia mambo ya mpira kwa Watanzania milioni 60. That's why kipindi cha urais kina urais wa nchi kina vipindi viwili tu vya miaka mitano mitano, ili kuepuka mtu kama sera inavyosema kujimilikisha chama.
Lazima tuwe na muundo na mfumo wa uongozi ambao utawafanya watu wanaoingia madarakani wawe na vision kwamba mimi nina vipindi viwili vya miaka 4, nitafanya nini katika vipindi viwili vya miaka 4, ama kama nitaweza kugombea kipindi cha pili nitafanya nini? Sio niachie nimalizie. Tukiwa hivyo kila mtu atakuwa anaomba aachie amalizie, haitakuwa sahihi. Lazima mtu awe na vision kwamba mimi naenda pale kwenye urais wa TFF na nitafanya A, B, C, D kama Tenga alivyofanya. Sasa mimi naenda kujenga mpira uwe institution, kajenga institution, football ikawa institutionalized, ikawa decision making zimetengenezewa processes zake na nini na nini na nini. Ilipofika vipindi viwili, watu walimshauri sana, wakamwambia bana, wewe kazi uliyofanya ni kubwa, sasa hakuna mtu wa kuiendeleza, hebu endelea angalau kwa kipindi kimoja. Akasema no, nilichotaka kuachieve nadhani nimeachieve, wengine wataendeleza nilipoishia. Na kwa hiyo wengine wamekuja kuendeleza, wengine wameturudisha nyuma, wengine wameendeleza. Unaona? Kwa hiyo ukisema amekuwa successful, anaweza kawa kweli alikuwa successful kwa sababu huenda waliojenga misingi ya mafanikio walijenga vizuri, mafanikio akakutana nayo wakati yuko madarakani, kwa sababu maendeleo ya binadamu hayaji kwa siku moja, yanakuja kwa miaka kadhaa. Kama utawala wa Tenga ulikuwa na Airtel Rising Star, Coca-Cola, sijui nini na nini, hao wachezaji ndio wameiva sasa hivi, ndio wako kwenye national teams, kwenye clubs za top league na nini, wote ndio wako kwenye top league. Top league. Kwa hiyo anaweza kawa alikutana na mafanikio na huenda hakuyajenga, unaona, lakini kipindi chake ndio wachezaji wameiva, makocha tumeshakuwa nao wengi, nini na nini, na FIFA wanatoa hela nyingi zaidi, tofauti na zamani ilikuwa dola 2.5, sasa hivi mpaka dola milioni 1. Sasa hivi FIFA wanajenga hotels, wanajenga technical centers almost sehemu nyingi Afrika. Hotels ya Nigeria sasa hivi wanajengewa hotel mbili, viwanja vitano sijui. Hayo yote ni mambo ya FIFA, imekuwa vizuri zaidi kifedha. Kwa hiyo tunaweza tukasema amekutana na mafanikio ambayo yanatoka mengine FIFA, mengine yanatoka CAF. CAF wameongeza hela wanazotoa kwa nani, sio kwa sababu kwa mtu mmoja anaaminika, ila ni kwa sababu CAF inaongezeka uwezo wa kifedha, inatoa hela kwa nchi zote. FIFA inaongezeka, inatoa, inajenga technical centers, inajenga hotels, hostel kwa nchi nyingi za Afrika. Kwa hiyo hicho kitu hata kijamani kitaendelea. FIFA wataendelea kuleta misaada, CAF wataendelea kutoa hiyo ruzuku, na kinachonihuzunisha ni kwamba sasa hivi hatuna mashindano ya vijana wadogo ambao tunategemea kwamba after 7 or 10 years hao ndio waje waishike nchi. Kama Coca-Cola tulikuwa nayo under 15, tutoka under 17 tukaenda under 15. Airtel Rising Star haipo. Unaona? Under 20 imebakia kwa tournament, badala ilitakiwa iwe ni competition.
Sawa, na ungemshauri kitu gani sasa hivi kwa maana ya Wallace Karia, rais wa TFF kwa sasa, kutokana na situation ambayo inaendelea katika taasisi hiyo?
Yeah, ni dhahiri kwamba kugombea kwake kwa mara ya tatu kuna kiuka sera ya nchi, na mawasiliano waliofanya na ofisi ya msajili yanaonyesha kabisa kwamba walikataliwa wasitumie hicho kipengele cha miaka vipindi vitatu. Kwa hiyo kwa maslahi ya taifa na kwa sababu hayuko kisheria, katiba sera inamkataa, kwa maslahi ya mataifa ni vizuri ajiondoe, kwa sababu hakuna haja ya kung'ang'ania uongozi wakati unakwenda kinyume na sera ya nchi. Unaona, kama ingekuwa yuko ndani ya sheria tungesema aachiwe, lakini sasa sera imeshamkataa. Kama nikimwenda Kenya, sheria ilimkataa akatoka, akugombea. Unaona? Kwa hiyo ni lazima tu ajiondoe na aone kwamba kama kuna vitu hakuvimalizia ama hakuwa na vision nzuri ama kuna watu wenye uwezo watavimalizia. Unaona? Ni lazima tujenge utamaduni huo wa mtu kujua kwamba naenda kukaa pale kwa miaka 8, Nikafanya ndani ya miaka 8 naweza nikafanya hivi na hivi na nikamwachia mwenzangu misingi mizuri ya kuendelea huko mbele.
Na kwa upande wa BMT unao washauri nini kama viongozi wa michezo?
Mimi niko pale pale, lazima tulimalize hili swala kiungwana, lakini tukiwa makini sana tusije tukaingia kwenye mzozo na FIFA na CAF. Kwa hiyo ni lazima wakae mezani na watu wanaogombea wawaambie macho makavu kwamba bwana, unakwenda kinyume na sera, uliokoa nchi, nchi isiingie matatizoni kwa sababu yako wewe binafsi. Nchi ingie matatizoni kwa sababu nchi yenyewe imetaka hivi, lakini kwa sababu wewe unakiuka sera ya nchi, tunakuomba ukae kando, uokoe ile juhudi zilizofanywa na serikali kujenga viwanja, kufanya nini, kuandaa hiyo bidi kubwa na kushirikiana na Kenya na Uganda kuandaa haya mashindano. Wewe okoa, hebu kaa kando kidogo, ipishe nchi ionje wenyeji wa fainali za CHAN na AFCON.
Basi Angetile Osea, ni kushukuru sana na asante sana kwa kutupa muda wako, angalau tumepata uelewa kama katibu wa zamani wa TFF.
Asante.
Asante. Naam, tulikuwa tunapiga story na katibu wa zamani wa TFF Angetile Osea ambaye katoa ushauri na maoni yake juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwa maana ya mawakili watano ambao wameenda BMT, lakini wakarudi tena BMT kwa ajili ya kulazimisha au kuomba zaidi kupata majibu ya kikatiba ambayo yanaendelea sasa hivi kwamba rais wa TFF kwa maana Wallace Karia amepitisha muda wake, lakini kanuni za TFF hazikusajiliwa. Yote katika yote kuna mvutano hapa na hapa kuhusiana na uchaguzi. Nikushukuru sana ambao umefuatilia Like Media na endelea kuwa nasi kila wakati ili tuendelee kupata yale madini yanayopatikana hapa. Mimi naitwa Lugano Israel. Mpaka wakati mwingine, chao.